Tulizungumza kwamba hapa Mwanza kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abu Ismail Ibrahim Leonard, ambaye shekhe wetu Sheikh Qasim Mafuta Qasim Abul Fadl hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah wa harasa markazahu al-sharif al-qayyim al-mubarak insha Allah ta'ala. Ni kwamba alimradi sana na kumjibu kwa sababu ya mambo ya takfiri na mambo ya Al-Shabaab na Al-Qaida na mambo ya kuwanunulia watu silaha na mambo ya jihadi za kihuni. Yule bwana alisemaje kama mnakumbuka? Yule alikuwa anajiita salaf sheikh, lakini salafu gani? Alikuwa anajiita salafi jihadia. Na sisi anatuhitaji yule salafu nisaia, sisi wanawake tumefahamiana ya kwanza. Sisi alikuwa anatuita salafu nisaia. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajiita ni masalafi lakini wao sio masalafi. Fasalafiyu haqqan, salafi wa kweli ni yule ambaye yatamassaku bilkitabi wa sunna, anashikamana na kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Huyu ndo salaf haqqan. Tunaanzia katika alama ya sita, itlaqu al-alqab sayyi'a ala ahli sunna, kuwatupia majina mabaya ahli sunna, kuwatupia ahli sunna majina mabaya. Kwa hiyo katika mari zaman walikuwa wanakuta kwamba wale ahli bid'ah wanawaita ahli sunna jamaa an-nabita al-hashawiyya, yani watu ambao yani wanaoita ile majina ambayo wala hata ahli sunna wal jamaa sio majina yao au sio wasifu wao. Lakini nini lengo la kuwatukana ahli sunna na kuwaita majina mabaya? Lengo lao ni at-tanfir, lengo lao ni at-tanfir. Wanataka wawakimbize watu ili wasiwasikilize ahlu sunna. Na katika zama hizi al-Wahabia, katika zama hizi al-Wahabia wakiwa wanakusudia wale wanamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na wale wanaofuata da'wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, lakini lengo ni at-tanfir. Na ile al-Wahabia ni neno ambalo lilikuwa zamani wakiwaita baadhi ya watu ambao waliokuwa huko maeneo ya Shimali Afrika, Afrika ya Kaskazini, kulikuwa kuna watu wanaitwa al-Wahabia ambao asili yao walikuwa ni maibadhi, na ndio utakuta maulama kama al-Imam al-Khalili al-Maliki mwenye Mukhtasar al-Khalili alipoulizwa kuhusiana na al-Wahabia alisema kwamba la yajuzu salatu khalfahum, haifai kusali nyuma ya Wahabia. Walikuwa wanaitwa Wahabia na al-Wahabia. Sasa al-Khalili mwenye Mukhtasar al-Khalili ambacho ni matni, ni kitabu ambacho kinasomeshwa katika madhhabi ya Imam Malik rahimahullah, kati yake na kati ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuna karne tatu, yani kuna takriban miaka 300 na kitu. Kwa maana tukisema kwamba karne moja ni miaka 100, ina maana wameanza kuzungumziwa mawahabi hata Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kabla hajazaliwa. Sisi tumefahamiana hapo. Ina maana wale mawahabi ambao walikuwa wakikusudiwa zama hizo walikuwa ni mawahabi ambao wao asili yao ni al-ibadiyya, walikuwa ni pote miongoni mwa mapote ya kiibadhi, na ndiyo ambao Al-Khalili alipoulizwa kwamba hal yajuzu salatu khalfa al-wahabiyya, akasema la, la yajuzu salatu khalfahu. Tumefahamiana mashaikh wangu.
Na kuna mwanachuoni mmoja ameandika kuhusiana na tarehe, historia kuhusiana na Alwahabia au Alwahabia, akaelezea masala haya na kwamba jina hili lipo hata kabla ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuzaliwa, na wao asili yao walikuwa ni maibadhi na wala hawakuwa sisi ambao ni as-salafiyun, kwa sababu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab hakuleta madhhabu mapya, hakuwa na madhhabu mapya wala itikadi mpya wala manhaji mpya. Manhaji yake ni manhaji ya salaf, manhaji yake ni manhaji ya salaf salih, anafuata Qur'ani na Sunna ala fahmi salaf salih. Ukisoma kitabu tauhid, ukisoma kashfu shubuhat, ukisoma mukhtasaru sira, ukisoma al-qawaid al-arba'a, ukisoma usul thalatha, ukisoma jami' al-ibada, ukisoma maana at-taghut, ukisoma sita mawadhi min as-sira, vitabu vyake vyote ukisoma utakuta kwamba anastadili na Qur'an na Sunna na aqwalu salaf, na ahyana hata haweki neno, anataja adilla, anaweza akataja anwani afu akataja adilla basi, kama alivyofanya kwenye kitabu Tauhid. Anayataja maneno yake, anayajazia maneno yake adilla katika Qur'ani na Sunna na aqwali za salafu salih. Na miongoni mwa maneno ambayo yanasemwa kwa sasa pia ni Salafiyyah Jadida, ni neno Salafiyyah Jadida. Katika hilo hata ameuliza Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, alipoulizwa kuhusiana na al-Madkhaliya na al-Jamia, akasema maneno haya ambao wanaita wanasema si Salafiyyah Jadida, si madkhaliya au madakhila, sio wanasema jamia, wakiwa wanakusudia masalafi, hasa hasa wakisudia kwamba Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muhammad Al-Aman Al-Jami na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i kwamba ndio waanzilishi wa manhaji salafi, ndio waanzilishi wa Salafiyyah Jadida. Lakini ma al-asaf ashadid, ukiwaangalia maulama, ukija kwa Ibn Uthaymeen utakuta wale anawazaki mpaka Ibn Uthaymeen amefikia kusema kwamba wengi ambao wanamsema Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wanamsema kwa sababu anakosoa makosa yao. Kuna baadhi ya rumuzi ambazo anazikosoa ambazo wao wanazo makosa, ndio maana utakuta wanamsema na kumsema vibaya. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen amesema hivyo. Lakini pia ukija kwa Sheikh Muqbil na Sheikh Aman al-Jami utakuta maulama wamewasifia kwa wema na kwamba wao ni katika ulama wa ahli sunna. Sheikh Albani mpaka akaelezea kwamba mwenye kumsema Sheikh Rabi'i na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i muhaddith irbu'i al-Yaman, kwamba mwenye kuwasema hawa basi imma atakuwa ni mjinga hajui, na mjinga siku zote anaelimishwa, na imma atakuwa ni yule ambaye ni muanid, ana inadi, kwamba yeye anawasema kwa dhulma, akisema na huyu la sabila ilaina illa an nad'u lahu, hatuna njia isipokuwa kumwombea, imma an yahdiyahu Allah, imma Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, au an yaksima dhahra, au Allah subhanahu wa ta'ala ampasue, amvunje mgongo wake. Sasa wakawa wanatafuta tafuta baadhi ya maeneo, wanatafuta huku na kule, wakiona maneno ya mwanachuoni yanahtamili, wakiona maneno ya mwanachuoni yoyote yanahtamili, basi wanayabebesha kwa kina Sheikh Rabi' na kwa Akina Sheikh Muqbil kwa mfano, wakaona yale maneno kwenye 40 an-Nawawi katika ile hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, wakakuta ndani yake humo Ibn Uthaymeen ametaja Hizbu Salafi, wakalirukia ile neno Hizbu Salafi, wakasema hapa Hizbu Salafi kwa sababu Ibn Uthaymeen ametaja kwamba wale kazi yao ni kuwajeruhi watu. Tumefahamiana hapo? Au Hizbu Salaf kazi yao ni kuwajeruhi watu, na wao ni akrabu ila alhaqi kuliko hao wengine. Wakasema hawa Hizbu Salafi ni akina Sheikh Rabi'. Kwani Ibn Uthaymeen rahimahullah alikuwa ni mwoga kumtaja Sheikh Rabi' kwamba ni katika hao? Au Ibn Uthaymeen baada ya hayo maneno, kwani Ibn Uthaymeen dini amesherehesha hiyo 40 Nawawi? Ni wakati gani amesherehesha 40 Nawawi? Sasa amesherehesha 40 Nawawi na wakati huo anaona. Kwani Ibn Uthaymeen haoni kwamba inafaa kuwatahadharisha watu ambao ni wa bid'a? Kwani Ibn Uthaymeen hakuwahi kuulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi'? Kwani Ibn Uthaymeen hakuwahi kuulizwa, hakuwahi kusema kwamba Sheikh Rabi' yeye ni katika wanachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa? Alishindwa kusema? Mbona alipoulizwa kuhusiana na Salman al-Auda na Aidh al-Qarni kwamba tusikilize kanda zao, tusome vitabu vyao, alisema hapana, alikataa. Akasema kheri ambazo zinapatikana kwenye vitabu vyao au kanda zao zinapatikana kwenye sehemu nyingine. Lakini kuhusiana na Sheikh Rabi' akamsifia kwa kheri na akasifia rududi zake ambazo Sheikh Rabi' amemkosoa Sayyid Qutb. Sasa wao wajitahidi watafute hilo kundi, right? Wajitahidi watafute hilo kundi la Hizbu Salaf aliloitaja Ibn Uthaymeen, lakini kusema kwamba Hizbu Salaf ni Sheikh Rabi, hilo hakuna hilo. Hiyo imewashinda, hiyo dalili imewashinda, imekaa juu yao. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Uthaymeen ametaja Hizbu Salaf, lakini wakati huo yuthni ala Sheikh Rabi' ala annahu min ulamai ahli sunna, huku anahitaja kwamba Hizbu Salaf na anataja matatizo ya Hizbu Salaf, na huko anamsifia na kumpongeza Sheikh Rabi' na kusema kwamba wale wanaomsema Sheikh Rabi' hawamsemi isipokuwa kwa nini? Isipokuwa kwa sababu anawakosoa makosa yao, na Hizbu Salaf kashaitaja tayari. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba Hizbu Salaf wapo na Sheikh Rabi' yao yupo. Sasa je, Sheikh Rabi' katika Hizbu Salaf? La. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Uthaymeen mwenyewe aliyetaja neno Hizbu Salaf, yeye mwenyewe kataja kwamba Sheikh Rabi' ni katika maulama wa ahli sunna wal jamaa katika sehemu mbalimbali. Kuna kitabu fulani hivi kimeandikwa ambacho zimekusanywa akhwali za Sheikh Ibn Uthaymeen. Kuna kitabu kinaitwa Dhammu At-Tahazzub. Hichi ni kitabu kizuri mno, kimekusanya akhwali za Ibn Uthaymeen katika masala ya kukataza huu mambo ya wanachama chama, mambo ya wanachama, mambo ya hizbia. Utakutana na hizo akhwali. Kuna kitabu ambacho kimekusanya akhwali za ahlul ilmi, akina Ibn Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Fawzan, Sheikh al-Islam fi hadha al-asr al-Imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, al-Muhaddith al-asr Sheikh al-Albani. Kuna kitabu kimetaja akhwali zao ambacho kinaitwa Tanzihu Ulama Salafiyin an Tazkiyati Ahli al-Bid'ah au Ahli at-Tahazzub. Kuna kitabu ambacho katika namna kama hiyo ambacho kimetaja akhwali za ahli ilm. Lakini pia kuna kitabu kingine ambacho amekiandika Sheikh wetu Sheikh Khalid Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala, ameandika kitabu As-Sana'u al-Badi' ala Sheikh Rabi'. Amekusanya akhwali za maulama wote wa zama hizi, akina Sheikh Salih Al-Haidan, Ibn Baz, ambacho kinamsifia Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali na baadhi ya akhwali ambazo amesifiwa yeye akiwa na Sheikh Aman Al-Jami na Sheikh Muqbil, wakiwa wote watatu. Hii Athanau al-Badi' ala Sheikh Rabi' ni kitabu ambacho ni kizuri, kimekusanya akwali mbalimbali. Sasa kuna masala ambayo hata katika usulul fiqh huwa tunayasoma, yanaitwa mafhumu taqsim. Mafhumu taqsim ni kutaja vitu viwili, ambavyo huenda vinafanana au vinafanana, lakini kila kimoja ukakipa hukumu yake, kila kimoja ukakipa hukumu yake. Kuna kitu hicho kinaitwa mafhumu taqsim. Kwa mfano mathalan, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja kuhusiana na mwanamke, ambaye ni thayyib na mwanamke ambaye ni bikra. Mwanamke ambaye ni thayyib tustamar, yule mwanamke jambo lake analo yeye mwenyewe, anaulizwa, bwana, vipi umekubali? Amekuja mchumba, mwanamke mkubwa, vipi umekubali na kadha na kadha. Yule mwanamke anatakiwa ajibu aseme nimekubali, kwa sababu yeye ni mkubwa na inawezekana amewahi kuolewa, na yeye sio bikra, ni thayyiba. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo yeye anasema kwamba mimi niko tayari kuolewa, nampenda huyu mwanamume. Kwa hiyo lazima atoe kauli. Mtume alipomtaja bikra, mwanamke ambaye ni bikra, mwanamwali, yule mwanamwali sio lazima aseme, right? Mwanamwali sio lazima aseme. Tustadhan, yeye anaomba idhni kwamba tunakuozesha mwanangu, binti yangu, na nitakuozesha. Nini idhni yake? Idhnuha sukutuha, idhni yake ni kunyamaza kwake, na ahyana huwa analia kidogo au kadha na kadha, lakini ndashakubali hivyo. Lakini kusema ndiyo ni ngumu. Kusema ndiyo mara nyingi mwanamke ambaye ni mwanamwali, binti ambaye bado mdogo, inakuwa ni ngumu kusema. Sasa hii inaitwa katika usul, maulama wanaita mafhumu taqsim. Turudi katika kadhia yetu ya manhaji. Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja Hizbu Salaf na akaisema vibaya kwamba hii haifai, na akaitaja na makundi mengine ya tablighi na Ikhwanul Muslimin kwamba wote wache waliokuwa naye warudi katika manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, wafuate salafu salih. Akaja hao akawahukumu kwa upotevu, akawahukumu kama hao wamepotea, warudi katika haki. Alipomtaja Sheikh Rabi' akamtaja Sheikh Muqbil na Sheikh Aman al-Jami, akasema hawa ni maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Hawa Hizbu Salaf kawapa hukumu yao, na hawa maulama alipowataja amewapa nini hukumu yao. Kwa maana hawa Hizbu Salaf sio akina Sheikh Rabi' na akina nani, na hawa ni kingine na hawa ni wengine. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Aiywa, kwa hiyo hakuna mambo ya kusema kwamba je, hawa Hizbu Salaf ni akina nani? Wale wanaosema Hizbu Salaf ni akina Sheikh Rabi' tunawataka dalili. Sasa je, ni akina nani? Wengine wakasema sio ni Haddadia, si nini? Wawe Haddadia wasiwe Haddadia, tuwajue tusiwajue, tutasema neno la Ibn Uthaymeen ni sahihi, anawataka wote hawa waliowataja warudi katika manhaj as-salaf, wote wote warudi katika msimamo wa salafu salih, ndivyo anavyowataka hivyo wale aliowataja katika ile hadithi wakati anaisherehesha hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wote wanatakiwa wale aliowataja kwamba wamekhalif tablighi, Ikhwanul Muslimin, Hizb Salafi, sina wote na wale wengine masufi wote waache waliokuwa nayo warudi katika msimamo wa salaf as-salih. Lakini je, katika hao kuna Sheikh Rabii au Sheikh Muhammad Aman al-Jami au Sheikh Muqbil Mahadi al-Wadi? La. Kwa nini? Kwa sababu sehemu nyingine Sheikh Rabii amewataja hawa akina Sheikh Rabii na Sheikh Muqbil na Sheikh Aman al-Jami, akawapa hukumu akasema hawa ni katika maulama wa ahli sunna wal jamaa. Mafhumu ya ikhwa, hiyo inaitwa mafhumu madha?
Mafhumu taqsim. Naam. Kawataja hawa kawapa hukumu yao, na kawataja hawa kawapa hukumu yao. Ni kama katika masala ya mwanamke, hukumu ya mwanamke mkubwa ambaye ni tayyibu tayari ashaolewa, hatuwezi kumpa hukumu mtoto mdogo mwanamwali. Kila mmoja atachukua hukumu yake aliyopewa na nini, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile wale hizbu salafi, matablighi na kadha na kadha, hukumu yao wao wameacha njia ya salafu, waachane na yao, washikamane na njia ya salafu. Wa amma Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wa Sheikh Aman al-Jami wa Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i wa man naha nahwahum wa man sara ala manhajihim, wao Ibn Uthaymeen amewahukumu kuwa ni maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wana hukumu yao ambao kinyume na ile hukumu ya wale hizbu as-salaf. Nadhani tumefahamiana hapo. Aiywa. Na haya mambo tuliyozungumzia kipindi kilichopita, tulizungumza kwamba hapa Mwanza kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Abu Ismail Ibrahim Renat, ambaye shekhe wetu Sheikh Qasim Mafuta Qasim Abul Fadl hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah wa harasa markazahu الشريف القيم المبارك إن شاء الله تعالى. Ni kwamba alimradi sana na kumjibu kwa sababu ya mambo ya takfir na mambo ya Al-Shabaab na Al-Qaida na mambo ya kuwanunulia watu silaha na mambo ya jihadi za kihuni. Yule bwana alisemaje kama mnakumbuka? Yule alikuwa anajiita salaf sheikh, lakini salaf gani? Alikuwa anajiita salaf jihadia. Na sisi anatuhitaji yule salaf nisaia, sisi wanawake tumefahamiana ya kwanza. Sisi alikuwa anatuita salaf nisaia. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajiita ni masalafi lakini wao sio masalafi. Fasalafiyu haqqan, salafi wa kweli ni yule ambaye yatamassaku bilkitabi wa sunna, anashikamana na kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Huyu ndo salaf haqqan, kwa maana anaangalia katika tafsiri al-Quran, ma huwa manhaju salaf katika tafsiri al-Quran, nini manhaji salaf katika sifa za Allah, nini manhaji salaf katika aqida itikadi, nini manhaji salaf katika majina ya Allah, nini manhaji salafi katika masala ya suluk, masala ya kuna mambo ya nyimbo sasa hivi, mambo ya anashidi islamia, mambo ya kuimba haya, manhaji salafi ni nini kuhusu mambo ya nyimbo, walikuwa wanaonaje, nini mtazamo wa salafu salih zamani. Sasa unapokuja ukakhalifu ule msimamo wa salaf vile walivyokubaliana, na hivyo inakuwa ni ijmaa, inakuwa ni ijmaa. Tunakwambia khalafta manhaj salafi fi hadhihi almas'ala, yajibu alayka an tarji'. Tunakwambia umekhalif manhaj salafi, rudi rudi hapo umekhalifu. Sasa wewe badala ya kurudi unaanza kutunga maneno ambayo sio, unaanza kutunga maneno ambayo sio. Kule Mombasa kule utawasikia kule yani kama vile wameandamana huko, kuna masufi na huko kuna hawa Ansar Sunna na wengineo, utakuta kama vile ni maandamano, wanamsema Sheikh nani, Sheikh Abu Hashim na Sheikh Abdul Khattab, Sheikh Humaid, naona na kusema kwamba wale ni wahuni, wale masalafu wa nani Masjid al-Ghufain wahuni. Uhuni umetoka wapi? Kisa Sheikh akasema kwamba wale wanaoimba nyimbo zile za muziki wale wana afadhali kuliko wale wanaoimba zile anashidi ambazo zinaitwa anashidi islamia. Sasa omba uelewe, omba uelewe. Hivi kweli jamani, mtu anaimba kasida eti anaimba muziki ni bora kuliko huyu anaimba kasida? Aljawabu naam, huyu anaimba muziki ni bora kuliko anaimba kasida. Kwa nini? Huyu anaimba muziki anajua ni haramu. Leo hii ukimuuliza yule Diamond kwamba hivi muziki unaocheza huo ambao unatunga kila siku ni haramu sio haramu, atakwambia ni haramu. Waulize hawa wanamuziki hawa kwetu hawa, kila mmoja anajua kwamba ni haramu kabisa kabisa. Utamkuta mara nyingine mtu anatubia afu anarudi, anatubia afu anarudi. Anatubia? Anatubia kwa sababu anajua kwamba ni haramu. Ukimuuliza mwenye kasida na mwenye anashidi ambazo anaita anashidi islamia, anakuambia ni halali. Hapa kuna mambo hapa sasa. Kuna masala wanaita al-istihlal al-amali Na alistihlalu al-i'tiqadi. Alistihlalu al-amali, kuhalalisha ni kuhalalisha kitu ambacho umefanya kinyume. Yani kwa mfano mathalan Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha zinaa, ameharamisha pombe. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha zinaa, astaghfirullah, ameharamisha pombe, ameharamisha zinaa, ameharamisha pombe, ameharamisha kamali, ameharamisha kusengenya. Vyote hivi ameharamisha vitu vibaya, kula nguruwe. Sasa mtu akala nguruwe, alipokula nguruwe akaulizwa, mbona unakula nguruwe? Ah bwana nina mtihani bwana. Kwa nini unakunywa pombe? Ah bwana, mtihani. Kwa nini uswali? Mtihani. Kwa nini unazini? Mtihani bwana, niombeni dua niache. Huyu amehalalisha zinaa lakini kimatendo, lakini itikadi yake moyoni anaitakidi kwamba zinaa ni nini? Ni haramu. Je, huyu ni kafiri? La, huyu ni Muislamu. Huyu ni Muislamu. Mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi. Huyu ni mu'min kwa imani yake, anaamini, ana imani, anamwamini Allah na mtume, na naamini kwamba hili jambo ninalolifanya Allah ameliharamisha, lakini mimi nimelifanya na najua ni haramu, lakini anakuwa ni fasik, ni muovu kwa madhambi yake aliyofanya. Akaja mtu mwingine tena, inawezekana hata kufanya hafanyi. Bwana, mbona unafanya zinaa? Au bwana fulani anafanya zinaa, ah, muache bwana, ni uhuru bwana, mtu ana uhuru, zinaa ni halali. Ah, huyu hata kama hafanyi, huyu anakuwa ni kafir. Kwa nini? Kwa sababu yeye ahalla ma haramahu Allah, amehalalisha aliyoharamisha Allah. Hii inaitwa alistihlalu al-i'tiqadi, amehalalisha katika itikadi yake. Na hii ndiyo maana ya shekhe wetu Sheikh Abdullah Humaidi aliposema kwamba wale wanaokuwa wanacheza muziki katika kwenye klabu au kwenye sehemu mbalimbali, wale wanawafadhali. Kwa nini? Kwa sababu wale wanafanya yale makosa wanajua kwamba ni makosa, anaweza akatubia huyo kosa lake. Lakini huyu ambaye anaimba anashidi Islamia, huyu anaimba kasida, huyu anaona kwamba si kosa, anaona anajikurubisha kwa Allah kupitia nyimbo. Sisi tumefahamiana hapo. Na ndio maana wale walikuwa wanaimba, Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala samahum zanadiqa, wale ambao walikuwa wanaimba zile nyimbo za kuwafanya watu waache dunia waelekee akhira, aliwaita zanadiqa aliposema kwamba khalaftu min al-Iraq, kwamba nimeacha huko Iraqi qaumun yughbirun au mughbira, nimeacha watu ambao wanaimba, watu ambao wanaimba. Au kama qala Shafi'i radhiyallahu anhu, anasema kwamba akawaita kwamba ni zanadiqa, akasema yamnauna au yasudduna an-nasa an sama'i al-Qur'an, wanawazuia watu kusikiliza Qur'an kwa sababu ya zile nyimbo. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala aliposema, alipoulizwa na mwanaye Abdullah ibn Ahmad kuhusiana na mambo ya nyimbo, akasema kwamba fa innaha tumbitu nifaqa fil qalb, kwamba zinaingiza unafiki katika moyo. Na katika riwaya kwamba tumridhu alquluba, kwamba hizi nyimbo zinakuwa zina nini?